Umevunja mlango sasa. Hicho ndio ulichokuwa unakitaka Bi Kachala, si ndio?
Uko na kimada Sam. Kumbe uko ndani na kimada Sam. Mmeamua kunichakaza. Mmeamua kuchakaza moyo wangu kabisa wewe na baba yako. Baba yako kaleta kimada. Na wewe leo umeleta kimada. Mmeamua kunibaraguza kabisa mniue. Mnataka kuniua. Sam unanchiti. Unamchiti. Unamchiti? Sasa kivipi? Unamchiti vipi huyu si mama yako huyu? Halafu kwa nini aniite kimada?
No, wewe sio kimada Mwantumu. Mwanamke wangu mimi hata siku moja hawezi kuwa kimada. Wewe ni wa kwangu, ni mpenzi wangu na itabaki kuwa hivyo. Huyu atakuwa amechanganyikiwa tu, ana kisirani. Kitendo cha baba kuongeza mke wa pili kitakuwa kimemchanganya kabisa akili. Amevurugwa. Ana kabwegele huyu.
Mame Sam, huyu mtoto wa 2000, mnuka kimunyenge, mchafu kuoga, aliyetoka kwenye familia ya kimaskini, leo hii ndo anakufanya uniite mimi mtukufu Malikia, uniambie nina kabwegele. Mimi nina kabwegele leo hii Sam? Nakuuliza, mimi nina kabwegele? Bi Kachala, hebu punguza ukali basi. Acha kumfokea kijana wako. We mwenyewe ndio umeanza kuto kuonyesha heshima hapa. Unaanza kuita watu majina ya hovyo hovyo, mara kimada, mara ana kimunyenge, mara mchafu kuoga. Mimi mchafu kuoga mimi? Huyu kijana wako ni mpenzi wangu. Toka kitambo sana tuna date. Anatarajia kunioa. Sasa kibaya ni kipi hapo? Kuna kibaya hapo jamani? Au wewe unataka tu ugomvi na watu? We dogo, kaa kimya, tulia kabisa. Funga kidomo chako hicho kirefu kama kinyoo cha kuku, kwa sababu sizungumzi na wewe, nazungumza na Sam. Kwanza nilikuwa na hasira angalau nikuchane chane na viwembe, lakini naona nitapata hasara tu, hasira hasara. Kwa hiyo ni bora ukae kimya, niongee na mpenzi wangu, okay? Sasa mpenzi wako vipi we Sam? Hebu naomba uniambie ukweli. Huyu ni mama yako au mpenzi wako? Maana mnanichanganya mimi.
Mwantumu, nimekwambia achana naye huyu, kavurugwa huyu, kachanganyikiwa huyu mama. Achana naye, stress hizo zinamtesa. Tayari baba kashaongeza mke wa pili. Sasa anaona nafasi yake ni ndogo kwa mzee. Kwa hiyo anataka kunivuruga na mimi akili, swala ambalo haliwezekani. Hilo ni swala ambalo haliwezekani kabisa. Bi Kachala, naomba uniache kabisa.
Usiniambie niachane na wewe Sam. Unajua ni jinsi gani ninavyokupenda wewe kaka. Nakupenda kuliko hata baba yako. Swala la baba yako kuongeza mke mi wala haliniumi. Kilichokuwa kinaniuma ni kwamba sihitaji mwanamke yoyote aingie kwenye falme hii ya Bokasa. Lakini moyo wangu na mapenzi ya dhati yapo kwako. Siko tayari kuona kinyamjeje chochote kile kinanijia mbele yangu kuvuruga penzi langu na wewe. Sam, si unataka nifanye mauaji? Na kuuliza, unataka nianze kuwa katili muuaji mkubwa? Sasa endelea kuwa na hiki kinyago chako.
Acha kumtisha binti wa watu wewe. Sasa utafanya nini Bi Kachala wewe? Utamfanya nini huyu wewe?
Dogo, nitakuua. Halafu nikishamaliza kukuua na kushoga pilipili kwenye mdomo wako mrefu huo kama kinyoo cha kuku. Nitakushoga pilipili ambayo hujawahi kushogwa toka uzaliwe. Umesikia? We endelea kukimwaganya kwa huyu kaka. Endelea kuimwaganya tu, kuiletaleta hovyo hovyo huko. Pole sana Bi Kachala. Kibaya zaidi hapa umekutana na kichwa kigumu. Sijawahi kuogopa mtu mimi. Mimi ndo Mwantumu, mtoto wa fuvu, chawi kukubuhi. Siogopi mtu yoyote yule. Kama ni zangu na wewe ni zako, ama zangu ama zako. Siwezi kuachana na mwanaume handsome boy kama huyu. Hii ni bahati nimeipata. Aisee, huu mwaka mbaya sana kwangu mimi Bi Kachala. Naona kabisa mwaka huu mbaya, na unavyoelekea huu nitapoteza roho za watu nyingi sana. Nitachinja chinja watu vibaya mno. Sam, mimi si unaniona mimi Bi Kachala Sam? Nakwambiaje? Kama utaendelea na huyu mwanamke na kuapia, nitamaliza huyu mwanamke na wewe pia naweza nikakumaliza pia.
Mtu mzima hatishiwi nyau Bi Kachala. Mimi nishakuwa mtu mzima, sitishiki kwa lolote lile. Na nikwambie tu hakuna mtu utakayemuua hapa. Sahau kuhusu hilo. Hebu kwanza toka chumbani kwangu. Toka chumbani humu wewe.
Jamani, yani kama lifala hili mama, mimi hata sijawahi kuona mwanamke ambaye anamtaka mtoto wake. Yani anatoka na baba yake, haridhiki, anamtaka pia na mtoto. Kweli? Limenikera. Mimi nitakuja kumpiga vibaya Bi Kachala. Tutakuja kuumizana na huyu mama nakwambia. Vipi, umeumia?
Ya, kawaida lakini sio sana. Kofi lake aliumi sana.
Nje wangu Jumbe, mwanao Amanda huyo hapo. Ni mzima kabisa, yuko salama salimini, hajaumia popote, anaishi maisha yake vizuri, amenenepa. Lakini kumbuka kwamba kule kwa mfalme Bokasa yuko Amanda mwingine ambaye ni kopi. Yule si mtoto wako.
Sasa isije ikajitokeza tena ukaingiza kihelehele, tamaa nini, ukaenda kumshobokea yule. Hakujui, hakujui kabisa. Ananijua mimi Shemtoi, anamjua mjomba Nchumali pamoja na Amanda, wewe hakujui.
Aha, kwa hiyo mwanangu mie ni huyu Amanda.
Shwadakta.
Haya mwanangu, hali yako hujambo?
Mimi si jambo baba, shikamoo.
Marahaba. Haya tuondoke nyumbani mwanangu. Ondoke nyumbani tena. Huyo haondoki kwa sasa, ataishi hapa hadi tuhakikishe yule kopi tuliomtuma kwa mfalme Bokasa anakamilisha kila kitu tulichomtuma. Amanda si wa kwako tena, ni wa kwetu hapa mzee Zumbe. Wewe kama unaondoka ondoka.
Na kumbuka Bi Kachala na kutafuta mzee wangu. Akikukamata popote pale hata kuacha salama, lazima akulambishe dole. Sasa utachagua wewe, ubaki hapa uwe kijakazi wa ndugu yangu mjomba wangu mjomba Nchumali, au urudi nyumbani ukalambishwe dole. Uwe Shemtoi, hebu punguza ukali wa maneno kidogo, sijapenda.
Una maneno fulani hivi ya kikulanina. Sasa umekosa maneno ya kuniambia yenye hekima kwamba usiende nyumbani, Bi Kachala enda kukufanya kitu kibaya, hadi uniambie nenda kulambishwa dole. Tena ukome ulivyokoma kwenye tumbo la bibi yako. Mshenzi mkubwa we.
Kumraji mzee.
Shenzi time wewe, kanga rubeta na umali.
Samahani mzee wangu, kumraji, mdomo hauna mdomo tena. Mfupa hauna ulimi, ulimi hauna mfupa mzee wangu. Nimeteleza tu kidogo. Samahani.
Alafu ndo unataka nikukabidhi binti yangu wewe umuoe kwa mdomo huo mchafu kashimo la choo. Koma we.
Aise, samahani mzee wangu.
Nakwambia koma. Tena ukome, maneno hayo si ya kuniambia mie. Mie ni babako mkwe ujue. Zumbe. Acha kuwa na jazba bana, inatosha mzee. Huyu bwana mdogo kakuelewa. Sometime tu huyo huwa anapeyuka anaongea ovyo. Hata mimi mwenyewe sometime ananitukana huyo, ila kwa kuwa nishamzoea, anapenda kuongea ongea na hana mipaka ya maneno. Ni swala la kumzoea bwana mdogo, acha kumfokea namna hiyo. Kashakuelewa, kakuomba msamaha, inatosha. Sasa uniambie bwana, unabaki unaondoka? Mie na kwa sababu Bi Kachala alishaniahidi kwamba kama binti yangu atakwenda kwa mfalme Bokasa akaolewa, basi mie atanimaliza. Sasa na nyie mshaniambia kwamba mshapeleka kopi ya Amanda mwingine. Sasa kama kashamuona huko, maana yake ni kwamba ananitafuta mie, siwezi kurudi nyumbani, nitabaki hapa.
Okay, karibu sana mzee Jumbe. Sasa nadhani uanze majukumu kama mwanafamilia. Nenda kachote maji.
Shua hii ni kapurumundu, kichwa cha kenge, mkuki mdenende wewe. Mwanangu Amanda yupo, weye mkwe wangu upo, unashindwaje kwenda kuchota maji hadi unitume mie? Siwezi kwenda kuchota maji mie, ni mtu mzima. Ambu acha wandawazimu, wacha kuntukana. Hayo ni matusi sawa niletea we. Zumbe. Nimekwambia mzoee huyo bwana mdogo ndo alivyo. Maneno yake yanamporomoka tu. Mimi hata sijui ana maana gani kukwambia ukachote maji. Maana maji yenyewe yapo, madumu yote yamejaa. Sasa sijui labda yeye mwenyewe tu kataka kukwambia hivyo. Ndivyo alivyo huyu. Mie mwenzako muda mwingine antukana huyo, ananiita Aisha, Aisha Kibinu, sometime ananiambia Poshkwini, Kibinu Mdondole. Na wala si react kwa sababu najua ni utani, anakutania tu wala usipate shida. Tulia mzee wangu, karibu, karibu sana, kaa kwa amani.
Binti, nadhani unakumbuka nilishakuonya. Nikakwambia kama ikitokea ukaruhusu kuja kwenye jumba la kifalme, ukaruhusu kuolewa na mfalme Bokasa, nitakumaliza. Nitakushoga pilipili kwenye kishundu. Sasa nadhani time imefikia. Wewe ushawahi kukutana na mimi ukanionya? Mbona mimi sikumbuki? Lini? Mimi kwanza sikujui wewe ni nani.